Lazima isemwe. To opposition. Kwani wewe uko opposition, mko kwa serikali? Mr. Speaker, inafaa tuungane kitu kimoja. Tuungane kitu kimoja ili Kenya iendelee mbele. Hivi majuzi nilisema, wakasema ati oh, ule ni mlevi. Mimi nakuanga mlevi wapi? Wasajili wanaenda kwa corridor peke yao, mimi nakuanga nao. Ikisemwa wakishachunguliwa, ikishasemwa Mr. Speaker, uchumi iko juu sana. Uchumi sasa iko juu zaidi. Manake hata sasa naona unga imeshafika 140.
Hiyo ni unga gani?
Haya, ule anasema sina bibi. Ule anasema sina bibi. Nitakuitisha ujirani kidogo siku moja usiku. Eke, inafaa tupendane wa Kenya. Wa Kenya ni kitu, wa Kenya ni muhimu sana. Manake wa Kenya ni wa muhimu kuliko wenzetu.
Andamana.
Wa Kenya ni muhimu kuliko wenzetu. Manake pia nimeona Sabasaba pia inakwanga kwa katiba. Na inakuja hivi karibuni. Inakuja hivi karibuni. Na hatutaki ugomvi. Mimi kama usiku wa manane nawapenda kabisa na sina ugomvi. Mimi hata ukikula pesa yangu na kusamea tu, kae nayo huko. Mwenyezi Mungu aliye juu atanipea ingine, hata kama moja kidogo nitakula. Na kuna 40,000. Kuna 40,000. Kuna 40,000. Mjamaa ananipenda kule Amerikani. Na tuko naye hapo huyo mjamaa. Alisema ati mimi ni mlevi, ati oh, siwezi pewa hiyo pesa, ati nitaharibu. Hiyo 40,000 inaenda wapi? Siangenunua hata watu uji hapo. Sio mzuri. Inafaa watu wakae na umoja na upendo. Na bunge inastahili usikae kama Wetangula. Wewe pia Mr. Speaker pia wewe. Mr. Speaker pia wewe. Ni kama pia ulikula kitu kidogo hapo. Lakini sawa. Ulikula kitu kidogo hapo. Na sina ugomvi, sina maneno. Unajua mwenzako akikula alikuwa njaa. Mwenye baba pia alikuwa njaa mke. Lakini Raila Odinga sina maneno na yeye. Mr. Speaker, inafaa tukue kitu kimoja na umoja. Manake nchi, taifa palinaelekea. Hatutaki ugomvi. Hatutaki ugomvi. Mtu akisema ati mimi ni mlevi. Mimi ni mlevi, naweza kukuangalia tu hivi. Na nisha kudescribe. Nishajua huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni msengenyaji, huyu mtu ni conman. Na nanyamaza tu. Nanyamaza tu. Okay, asante sana wanabunge, wananchi ya Jacaranda. Mwenyezi Mungu na Gaucho. Gaucho, nimesikia unanitafuta. Gaucho, nimesikia unanitafuta. Unatafuta usiku wa manane. Unatafuta usiku wa manane. Mimi sina ugomvi. Ukweli ndio yani haki ndio lazima itendwe hata katika bunge. Kwani sisi ni machokora hapa, wengine ndio mpata more than ripoti hizi. Asante sana.
Na nazo mbio. Na nitaanza kwa kusema kuwa Kenyans, nyinyi watu ambayo hampendi mabadiliko. You don't love change. You really hate change. Kibaki ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuongeza ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Wakati Kibaki aliingia uongozini, I think budget yetu ilikuwa around 600 and something billion. Akaipush up to 1 point something trillion. That's why pia aliongeza madeni. Ile madeni tulikuwa nayo akatuacha na 1 point something trillion. Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi ambaye mimi husema hakuna cha alitusaidia nayo, na yeye ndiye ambaye alituingiza kwa hii shimo yenye tuko ndani sasa. The first time ya Uhuru Kenyatta hakuna kitu yote yenye alifanya.
The second term ndo alijaribu kukimbia huku na huku na ikabaki Mlima Kenya wakamchukia. Akakuwa tena si mtoto wao. Na of which hapo Raila ndo aliweza kumsaidia akaweza kufanya yale machache yenye alifanya. Nitaingia kwa William Ruto. Mlikuwa mnauliza nani anaenda kumanage hizi debt zetu tuko nazo. Hakuna nchi yenye haina deni. Hata Amerika na superpower yao iko na madeni. Hivi vita yao ya tariffs ni wameanza juzi na China, mmeona wako na madeni hata hao wenyewe. Kwa hivyo nchi yetu hatuwezi kosa madeni. We are still a third world country. Ruto is trying to manage the debts. How is he managing them? He was in US sometime back last year. He signed a deal with the US government for the dual carriage from Mombasa to Nairobi. That is not a debt. It is a grant from the US government. Hakuchukua deni. Part of this year, he was in China. He signed a deal, extension of SGR from Naivasha to Malaba. Another deal he signed, extension of the road from Nairobi to Malaba, the dual carriage. Hiyo si deni, ni grant. Na ni ile serikali ndio itatufanyia, italipwa polepole venye Nairobi Expressway inalipwa. Wakiokota pesa yao ikatosha, hiyo mali inarudi kwa serikali. Hakuna deni anachukua. Apart from the budget yenye tunaona inakuanga na some deficit na upungufu fulani, of which hiyo naye kuna ile pesa yenye inaenda kuombwa isaidie, of which si pesa nyingi. This time mmeona vile bado alisoma budget, mnaona ilikuwa around 600 and something billion. It's not a lot of money compared to what Uhuru alichukua kututoa kwa deni ya 1 trillion up to around 9 trillion. How was it possible? Na pesa yenyewe hatujaona cha ilifanya. Next thing nitaenda kwa mada ya Omosh, ndazishikanisha zote mbili na hiyo ya MPs. Nitaanza na hiyo ya MPs. It is a good thing wakileta hiyo sheria na ama wakipitisha hiyo sheria kwa before tuende maandamano ama maandamano yote ifanywe, ikuwe inajulikana maandamano yenyewe inaenda kutoka wapi mpaka wapi, ni kina nani wanaenda kuhusika kwa hiyo maandamano, maandamano yenyewe inaenda kuhusisha nini, na at least hata maafisa wetu wa usalama, the police, wanaweza peana security within that area, and that is one of the things that is being used in US. Kumekuwa na maandamano kali sana US. Lazima mpeane hizo ni zote. Tunaweza kuwa na maandamano kutoka hapa mpaka hapa. Ikipita hapo huko pengine penye mnaenda, hiyo inakuwa uhalifu. Mtashikwa ama mrudishwe. Kwa maandamano yetu tumeshuhudia na njia yenye naona serikali kwa sasa inachukua. The government is trying to withdraw.
Hiyo ni Mbukinya. Inapita usio na
The government is trying to withdraw the police from the streets. Maandamano ya Wednesday. What happened? Kuna watu wengi sana wamejitokeza wakilalamika, walijaribu hata kuita polisi, polisi hawakuwa wanawasaidia. The government withdrew their police. Polisi wakiingia hapo lazima watarusha tear gas na kitu yote inaweza fanyika. Utapiga polisi mawe, atakupiga risasi. It is not the first time. The government is withdrawing the police. That's why the business community now is crying. Wanasema hao tao watalipa watu walinde biashara yao. And very soon, very soon, very soon, as a politician, let me reason in the way, ama let me put myself in the shoe of a politician. The government can withdraw the police from the street and use goons at the street. Kwa hivyo itakuwa nyi wananchi wenyewe mtapigana na uhalifu itazidi hivyo mpaka nyi wenyewe mkuje mlie muombe serikali irudishe polisi. Hiyo ndio njia yetu tunaelekea.
Asante sana Kim. You are wise.